Yesu asifiwe. Ebeneza, hata sasa Bwana ametusaidia. Naitwa Mwinjilisti Rebecca Magwesela, nafurahi kuungana pamoja nanyi siku hii ya leo. Tuombe. Mungu mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni, Baba unayeishi, unayedumu milele na milele, sisi watoto wako Bwana tuko mahali hapa ili kwamba Mungu wa mbinguni tuweze kuyasikia yale ambayo Mungu wa mbinguni tunapaswa kuyasikia. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya kila mmoja ulivyoweza kumleta na vile Mungu wa mbinguni utakavyoweza kumhudumia. Mtumishi wako anaposimama, tunaomba Mungu wa mbinguni utamsaidia na Mungu wa mbinguni utamjaza na maneno yako ya uzima ambayo Mungu wa mbinguni umekusudia ili kwamba Bwana watoto wako waweze kuyasikia. Tunaomba Mungu wa mbinguni kwamba Bwana utakwenda kuwa pamoja naye na Mungu wa mbinguni kwamba Bwana utaendelea kumrehemu na kumfadhili. Tusaidie sisi sote Mungu wa mbinguni tuwe wasikilizaji. Tunaomba neema yako Bwana ikapate kuwa pamoja nasi na Mungu wa mbinguni kwamba Bwana ukapate kutufungua mioyo yetu na maisha yetu ili kwamba Bwana tukapate kuyasikia na kuweza kuyaelewa. Tunaomba na kuamini kwamba Mungu utakwenda kuwa pamoja nasi. Tusaidie Bwana kukubali kufundishika ili Mungu wa mbinguni tupate kibali machoni pako. Ni katika Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Watakatifu wa Bwana wa Chalo cha Butimba. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Niwashukuru sana kuitikia kuja siku hii ya kwanza tunapoanza mafundisho haya ambayo ninaamini hata leo tu tutakapokuwa tunamaliza hautabaki kama jinsi ambavyo ulikuja. Kwa hiyo mpaka siku zote hizi saba naamini utakuwa umeshiba, hautakuwa Mkristo kama wa jana Jumapili ya tarehe 20, utakuwa tofauti kabisa. Nayo ndiyo maombi yangu ya kwamba Mungu ataendelea kukusaidia. Muda wetu ni mzuri, kila siku tukitenga masaa mawili ya kuwa mbele za Bwana, kusifu na kujifunza, kuna mabadiliko ambayo yatakuwepo katika maisha yetu. Sasa Mkristo ni mwanafunzi siku zote. Yaani Mkristo anatakiwa kujenga tabia ya kujifunza. Bwana Yesu alipoanza huduma yake aliita wanafunzi. Wanafunzi wale 12 na wanafunzi wale wengine ambao walimfuata wakasikiliza mafundisho yake. Hao wote aliwaita ni wanafunzi. Mathayo sura ile ya 5 hadi sura ya 7 aliketi akawafundisha makutano. Na anapomaliza sura ya 7 mstari wa 24 hadi mstari wa 27 anaeleza vile ambavyo kila anayesikia mafundisho yake na kuyafanya, akaeleza anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Na yule ambaye anasikia asiyafanye anafananishwa na yule mpumbavu ambaye alijenga nyumba yake juu ya mchanga. Na sura inafunga kwa kusema watu wakashangaa kwa mafundisho aliyokuwa akiwafundisha, maana alikuwa anafundisha kwa mamlaka, si kama vile walivyokuwa wanafundisha waandishi pamoja na Mafarisayo.
Kwa hiyo alikuwa na wanafunzi ambao walimfuata na waliyasikiliza yale maneno ambayo alikuwa anawafundisha. Alipofika katika sura ya 11 na ule mstari wa 28, alipokuwa anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mstari wa 29 akasema, jifunzeni kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Wa moyo. Maana yake wale wote aliokuwa wanazungumza pamoja na wao walikuwa ni wanafunzi. Alipokuwa anamaliza Injili ya Mathayo sura ile ya 28 na ule mstari wa 19 na 20, anawaagiza wanafunzi wake, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Akasema ya kwamba mkawabatize na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Kwa hiyo Injili ya Mathayo peke yake inatusaidia sana kuangalia waliomfuata Bwana wetu Yesu Kristo walikuwa ni wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Na mimi pamoja na wewe siku hii ya leo tunaomwamini Bwana wetu Yesu Kristo ni wanafunzi wa Bwana Yesu. Sasa mwanafunzi au elimu huwa ni mchakato, sio siku moja tu peke yake, ni maisha yote, a lifelong process, maisha yote. Waswahili walijifunza kutoka kwa Waingereza. Waswahili waliposema elimu haina mwisho, Waingereza waliposema mwanangwe tashilaga, si ndio? Sasa Waswahili walijifunza kutoka kwa hawa Waingereza ya kwamba mwanangwete tagagine tashilaga, maana yake ni endelevu, si ndio? Ni nini? Ni endelevu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hayati baba wetu wa taifa, katika swala la elimu alisema mtu yule ambaye hawezi akajifunza kila siku au kila saa, yaani basi huyo ni mjinga kweli. Maana yake ni nini? Maana yake ilikuwa ni kwamba tunasoma wakati wote. Unapopita barabarani kuna mabango yameandikwa, huwa usomi? Unasoma, si ndio? Sasa yani kama hata huna uwezo huo wa kusoma mabango, yani wewe ni hatari sana. Yani wewe umeisha. Sawa sawa, umeisha. Hata kama basi tu litapita usilisome, hatari kweli. Hata kama daladala tu itapita alafu usijue hii ni ya Luchelele ya wapi, ni hatari kweli, si ndio? Kwa hiyo yani ni mwanafunzi kila wakati, tunasoma kila wakati, na kama tukiweka bidii hiyo katika maisha yetu, hata kuyasoma maandiko matakatifu ni swala la muhimu kabisa katika maisha yetu, ya kwamba tutahakikisha ndani ya masaa 24 hili neno hili nimefungua na kulisoma. Sasa kama wewe ni Mkristo ambaye ulifungui hili neno ndani ya masaa 24 ukalisoma ukajifunza, wewe ni hatari sana, hatari sana, hatari. Kwa hiyo juma hili moja ya mambo ambayo tunahitaji kuyafanya ni kujifunza. Na kiongozi wetu sasa ametuambia tabia nne za mwanafunzi. Ya kwanza ni Mwaminifu. La pili, mwanafunzi hupatikana wakati wowote. Ya tatu, hufundishika, shauku ya kujifunza. Na ya nne sasa, huyaweka katika vitendo yale yanayojifunza. Saving, kuyaweka katika vitendo yale yote anayofanya nini? Anayojifunza. Kwa hiyo ukiwa Mkristo mwaminifu, Kristo unayepatikana wakati wowote, Mkristo unayejifunza na kufundishika, Mkristo unayetumia kwa vitendo yale unayojifunza, wewe ni mwanafunzi mzuri sana kwa Bwana Yesu. Sasa umekuwa mwanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo, wengine kwa wiki moja tangu wameamini, wengine mwezi mmoja, wengine mwaka mmoja, wengine miaka miwili, wengine miaka 10, wengine miaka 20, wengine miaka 50, wengine miaka 70. Unatakiwa kuwa na mengi ya kujifunza, na kama tutaiweka maanani yale tunayojifunza kwa juma moja, kwa mwaka mmoja tu, tutakuwa tumejifunza masomo 52 kama kila Jumapili tunahudhuria kanisani na tunajifunza. Na jana Jumapili ya 38 kwa mwaka, yaani ulitakiwa mwaka huu tayari na masomo 30 na ngapi? Na 8 ya kujifunza tu mwaka huu. Tutakuwa tuna mada mbalimbali, lakini mada yetu kuu ni kanisa. Kanisa. Sasa kuna mada ndogo ndogo ambazo tutaendelea nazo kuziangalia na maandiko mbalimbali ambayo tutaendelea kuyasoma na kujifunza na kuona vile ambavyo kanisa tunalolisoma katika maandiko matakatifu linafananaje na leo. Nafasi yangu mimi Mkristo, nafasi yangu mimi kiongozi wa kanisa, nafasi yangu mimi katika kanisa ni nini? Ninatakiwa kufanya nini? Nina mchango gani? Mchango wangu ni hasi kwa kanisa au mchango wangu ni chanya kwa kanisa? Sasa hayo yote tutaendelea kuyachambua na kuona ni kwa namna gani juma hili, siku hizi 7, tunaweza tukajifunza hili somo ambalo linahusu kanisa. Sasa leo nahitaji tuangalie Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28. Kila siku tutaangalia mstari mmoja mmoja au fungu moja la maandiko tofauti na la siku nyingine, ili kusudi litupatie picha ya kuelewa kanisa linalozungumzwa katika maandiko matakatifu linaweza kupatikana leo hii. Linaweza kuwa kanisa mojawapo katika makanisa ya chalo hiki cha Butimba, au linaweza kuwa ni miongoni mwa makanisa tuliyo nayo katika Africa Inland Church Tanzania, au linaweza kuwa na picha ya kanisa lote la Africa Inland Church Tanzania. Sasa tukizungumza kuhusu kanisa, tunazungumza kuhusu nini hasa? Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28. Huu ni ujumbe wa Mtume Paulo kwa wazee wa kanisa la Efeso. Anazungumza pamoja nao, anawaeleza kazi yao wanayotakiwa kuifanya katika kanisa. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28. Anawahutubia wazee wa kanisa. Kazi anazowapa hawa wazee wa kanisa ni tatu. Kwanza anawaambia jitunzeni nafsi zenu. Yaani kazi ya kwanza ya kiongozi wa kanisa ni kujitunza yeye nani? Mwenyewe. Jitunzeni nafsi zenu, jiangalieni ninyi wenyewe. Kazi ya pili, na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi juu yake. Kwa hiyo anawaambia hapa ya kwamba mkimaliza kujitunza ninyi wenyewe, pili, litunzeni sasa na lile nini? Kundi. Mna kazi ya kulitunza sasa lile kundi ambalo huyu Roho Mtakatifu amewachagua ninyi, sio ninyi mliojiweka, sio ninyi mliojichagua, ni huyu Roho amewaweka ninyi kuwa waangalizi juu yake. Na tatu sasa anasema mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Kanisa silo la mzee wa kanisa, kanisa silo la mchungaji, kanisa silo la askofu, kanisa sio la mtume na nabii. Kanisa ni mali ya nani? Kanisa lake nani? Sasa hapo ndipo makosa yetu mengi yalipo hapa. Sawa sawa? Kanisa langu, kanisa langu, kanisa langu. Mpate kulilisha kanisa la nani? Ambalo maelezo yanayofuata hapo na kumaliza mstari, alilinunua kwa njia gani? Kwa damu yake. Si ndio? Gharama ya kulinunua kanisa ni damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Sasa tuna kazi hapa ya kuangalia namna gani huyu Bwana, namna gani huyu Roho wa Bwana, namna gani huyu Mungu, namna gani huyu Roho Mtakatifu ameniweka mimi, amekuweka wewe kuwa waangalizi wa kanisa lake. Namna gani ametuweka, namna gani ametujalia sisi. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi juu yake, mpate kulilisha kanisa lake nani? Mungu. Kulilisha hapa maana yake sasa ni kulipatia chakula, kulipatia malisho ili lishibe, likue. Kwa hiyo ni kazi. Kupenda kuwa mzee wa kanisa, mhudumu wa kanisa, mwinjilisti, mchungaji au askofu haina maana tu ya sifa au haina maana tu ya fahari au haina maana tu ya kiburi. Ni kazi, ni kazi.
Namfikiria mama wa nyumbani ambaye anapenda kulisha nyumba yake. Kama hakuna chakula cha kesho, mama, una amani? Una furaha? Na kama hakuna chakula cha leo, una amani? Na kama hakuna chakula cha wiki, je? Cha mwezi, cha mwaka, cha miaka? Yaani hapo ni mahangaiko ambayo unamuona huyu mama hana furaha kwa sababu hana cha kuwalisha wapi? Nyumbani. Sasa kiongozi wa kanisa lazima awe na chakula cha kulilisha kundi. Kuna mama wengine ambao hawana chakula cha asubuhi, wanabahatisha, ataweka sufuria mekoni, alafu ndio anaenda kuhemea chakula, si ndio? Yaani hapo familia ina mashaka kweli, sawa sawa. Kwa hiyo ni kazi kubwa ya kulilisha kundi ambalo kwa kweli unatakiwa kuwa na mpango mzima wa mwaka, unatakiwa kuwa na mpango mzima wa miaka ambayo itakusaidia. Na mimi ndicho ambacho Mungu anaweka moyoni mwangu tangu 2018 hadi 2022, nione ya kwamba kwa kweli nimelilisha hili kundi ambalo Bwana amenikabidhi, Bwana amenipatia. Hata kama nitakutana na wao kwa siku moja, yaani sitawaacha vile walivyo, sawa sawa. Tahakikisha nimewaambukiza, tahakikisha yaani nimefanya operation na upasuaji wa hali ya juu. Kwa hiyo tunapotazama sasa, na siku hii ya leo, ninachohitaji tuanze nacho kwa kweli ni kuangalia sasa madhumuni ya Africa Inland Church Tanzania hasa ni nini? Madhumuni sana sana ya Africa Inland Church Tanzania ni nini hasa? Nini madhumuni yetu? Sasa tukiwa waumini au tukiwa wafuasi wa Africa Inland Church Tanzania, tusijue madhumuni yetu ni hasara. Ni hasara. Ni hasara. Vyama vya siasa vina madhumuni yake. Wakati tumezaliwa katika ule mfumo wa chama kimoja, sisi tuliokulia wakati ule tulikuwa tuna madhumuni ya TANU, si ndio? Na hata kama tumeanza kabla ya mfumo wa vyama vingi 95, tukaanza na madhumuni ya Chama cha Mapinduzi, si ndio? Sasa Chadema wana madhumuni walionayo, CUF wana madhumuni walionayo, hata Hashim Rungwe ana madhumuni yake, si ndio? Ubwabwa. Simba na Yanga wana madhumuni yao. Manchester na Arsenal wana madhumuni yao. Mlimani Park DDC wana madhumuni yake. Juwata wana madhumuni yao. Vijana Jazz wana madhumuni yao. Yaani hakuna taasisi ambayo haina nini? Madhumuni. TRA wanakuambia madhumuni yetu sisi ni haya, kukusanya kodi, na tunataka kuwa taasisi inayokusanya kodi vizuri. Jiji la Mwanza unaenda pale unasoma madhumuni yetu sisi hapa ni nini. Kwa hiyo lazima hata sisi Africa Inland Church Tanzania tuwe na madhumuni Yetu. Na haya madhumuni ni lazima tuyafahamu tangu mtoto, kijana na mzee, tangu mwanafunzi wa katekisimu. Mtu anapomwamini Bwana wetu Yesu Kristo akaendelea, lazima ayajue, ayafahamu madhumuni yetu hasa hasa ni nini. Sasa madhumuni haya tuliarithi kutoka kwa wazazi wetu wa Africa Inland Mission, na sisi tulipoanza kujitegemea mwaka wa 1938 tukayachukua hayo. Miaka 82 sasa hivi tunatembea pamoja na madhumuni haya ya kwamba haya ndiyo ya kwetu. Usiondoke hapa bila kuyafahamu haya madhumuni. Yako manane. Taongeza moja ambalo halipo, lakini tutaliweka vizuri ili kusudi tuone haya madhumuni manane namna gani yanaweza yakaungana na hili la tisa. Sasa ili kukusaidia wewe, nahitaji niyaweke kifupi, alafu baadaye nitakapoendelea kuyadadafua yakusaidie kuona ni kwa namna gani unaweza ukayaweka moyoni, unaweza ukayakariri, ukayaweka kichwani, yawe ya kwako na wewe uyamiliki, useme haya ni ya kwangu na mimi ninahitaji kuyashika haya, na kama siwezi kuyafanya sitakuwa na amani. Kwa hiyo nitataja kwa kifupi kwanza ili kusudi nikusaidie, alafu baadaye utakachokifanya kama unaandika, acha nafasi. Nitakupatia tu kidogo, alafu baadaye tutakuja kurudi kuendelea kuangalia moja baada ya jingine ili kusudi yaweze kukusaidia. Kwanza ni ibada. Ibada. Pili ni Injili. Tatu ni mafundisho. Nne ni huduma kamilifu. Tano ni ndoa takatifu. Sita ni ibada za mazishi. Saba ni maendeleo ya jamii. Nane ni uamsho wa kiroho. Sasa haya manane haya ndivyo ambavyo yanafafanuliwa katika katiba yetu ya Africa Inland Church Tanzania. Na tisa ambacho sikioni katika mlolongo wote huu ni maombi.
Kwa kifupi, haya ndiyo madhumuni yetu. Sasa nimeyafupisha hivyo ili kusudi iwe rahisi. Kama mwanafunzi unafahamu, wakati mwingine huwezi ukakariri kila neno, lakini ukikariri hiyo frame inakusaidia sana kuangalia namna gani sasa unaweza ukajieleza kwenye mtihani, si ndio? Haya, kwanza, pili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane na tisa. Sasa mmeshahitimu. Sasa semina yangu ya wiki nzima imeshamalizika. Nendeni nyumbani sasa. Madhumuni ya kwanza ni kumpenda, kumwabudu na kumtukuza Mungu. Kumpenda, kumwabudu na kumtukuza nani? Mungu. Hayo ndiyo madhumuni yetu ya kwanza. Na hapa sasa tunaloliangalia ambalo sasa ndilo linalohitaji tuondoke nalo, ya kwamba sisi Africa Inland Church Tanzania tunahitaji kumwabudu Mungu wetu. Tutaonesha tunavyompenda huyu Mungu, tutaonesha tunavyomsifu huyu Mungu. Maneno mengine ambayo yanaenda pamoja au sambamba pamoja na neno hilo, ya kwamba tunahitaji kuona Wakristo ambao wanakuja kanisani wanamwabudu Bwana, kama ni siku ya Jumatano katika maombi ya Jumatano, ama vijana katika siku ya Alhamisi, ama kina mama katika siku ya Ijumaa, ama wanafunzi wa katekisimu siku za Jumamosi, na sisi sote siku za Jumapili. Tunahitaji tuone ule muda wetu wa ibada tunamaanisha kweli kweli ya kwamba tunakuja kumwabudu nani? Mungu. Hatuji kufanya maigizo au hatuji kufanya michezo. Tunakuja kwa kweli kumwabudu nani? Mungu wetu. Sasa namna gani ibada zetu zinakuwa? Namna gani ule muda wa ibada zetu? Sasa ibada zina nyakati tatu muhimu ambazo ni vizuri kuzifahamu. Kwanza, kabla ya ibada unajiandaa namna gani? Kuna maandalizi gani kabla ya ibada? Sasa nikizungumza hapa kabla ya ibada, sizungumzi tu juu ya lisali moja, dakika moja kabla ibada haijaanza. Nina maana ya siku kadhaa, namna gani ibada inaandaliwa. Ibada inaweza kuandaliwa mwaka mzima. Ibada inaweza kuandaliwa wiki nzima, mwezi mzima. Ibada inaweza kuandaliwa miaka kadhaa, muda mrefu. Unafanya maandalizi ya ibada na wewe mwenyewe unajiandaa ya kwamba ninapoenda kumwabudu Bwana, kwanza ninajua nyimbo nitakazomsifu Bwana, neno nitakalojifunza, sadaka nitakazotoa na maisha yangu ambayo nitampatia Bwana. Ninajiandaa, ninajua vizuri ya kwamba kabla ya ibada ninatakiwa nijiandae namna gani. Sasa ibada zetu huwa ni za kukurupuka kweli, kama yule wa Futuhi. Mke wangu na mimi tunapenda sana kuangalia Futuhi, lakini kipindi chetu cha kuangalia ni kile cha kwanza tu wa kukurupuka. Sawa sawa? Kwa hiyo namna gani wale wanaoongoza ibada, Wakristo wanaoshiriki ibada, kwaya Ya ibada zetu. Sasa nilikuwa Mkolani hapa tarehe 16. Nashukuru kwamba sindano yangu imefanya vizuri, maana hivi vigae vimezibwa hivi. Sawa sawa, hongereni sana. Mara nyingine makanisa yetu tunaacha kuliandaa jengo hata kama kuna ubovu ubovu, tunajiandaa tu sisi miili yetu, sawa sawa, lakini jengo tunaacha kuliandaa ili liwe vizuri kumwabudu nani? Kumwabudu Mungu. Utakuta nyimbo na ujumbe wa ile siku mkasi, si ndio? Waimbaji wanaimba hivi kivyao, kwaya ya kwanza watakaoimba wanaimba kivyao tu, wa pili watakaokuja kivyake, neno litakalokuja na lenyewe namna gani? Kivyake. Sasa unaangalia maandalizi ya ibada yako namna gani? Namna gani mtu anajiandaa kumtolea Bwana? Namna gani mtu anafanya maandalizi? Namna gani wale waombaji ambao tunawaomba tuombe na watu wawili watatu siku za ibada, huwa mnaandaliwa lini? Mnakurupushwa, si ndio? Na matokeo ya kukurupushwa sasa huwa ni wale wale tu kila siku ya Jumapili, si ndio? Hata kama kanisa lina washiriki 360, kama kuna maandalizi mazuri, kila ibada zetu zina nafasi 5 za kuomba, 5 mara 52. Maana yake ni kwamba tunahitaji kila Jumapili tuandae watu watano ambao wataomba maombi yale ya kwanza na yale mengine ya pili, maombi ya sadaka, maombi ya kuombea mhubiri, maombi ya mwisho. Hizo ni nafasi 5 za maombi. Kama tutaweka mara 52, yaani hata kama una kanisa la watu 300, kila mmoja atakuwa anashiriki kila Jumapili kuomba, si ndio? Kwa hiyo namna gani tunafanya kumpenda Mungu wetu? Alisema tumpende kwa moyo wote, kwa roho yote, kwa akili zote na kwa nguvu zote. Je, hivyo ndivyo ambavyo mimi ninampenda huyu Mungu kikamilifu? Kwa hiyo madhumuni yetu ya kwanza ni ibada. Ibada. Wakristo wampende, wamwabudu, wamtukuze nani? Mungu. Wamwadhimishe, wamsifu, wamhimidi, wamwinue. Najua hata tunapoimba ainuliwe Mungu wetu, alafu tunasema ainuliwe. Huko sio kwa kuinua Mungu, sio kilo 1 kilo 10 ili kusudi ainuliwe namna hiyo. Hapana. Katika maisha yangu yote, masaa 24, siku 7 kwa wiki, siku 360 kwa mwaka, ameinuliwa katika maneno yangu, ameinuliwa katika matendo yangu. Sio tu pale ninapokuja kumwabudu kanisani, ninapoimba, hapo ndipo anapoinuliwa. Hapana. Kwa hiyo madhumuni yetu ya kwanza ni kufanya nini? Kufanya nini? Ibada, kumwabudu Mungu, kumwabudu Mungu. Pili, Injili. Madhumuni yetu ya pili sasa ni kueneza Injili.
Wako ninaona kule nyuma watu wanatazama tu kule nje, mawazo hayapo hapa, na ukiwa mwalimu unaumia kweli. Sema ya kwamba haya ninayozungumza hapa, kumbe wale wawili waliokaa nyuma wao wanatazama huko wapi? Naomba sasa wote tuwe ndani tafadhali sana, sawa sawa. Kwa hiyo tunahitaji kuona ni kwa namna gani tunaieneza Injili. Injili inaenea. Hatujaweza bado kufanya kwa ukamilifu uinjilisti hata ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Tuna vijiji 12,000 Tanzania nzima, vijiji 10,000 na ngapi? Na mbili. Tuna makanisa 2441. Urari wake uko wapi? Tuna asilimia ngapi? Na haya makanisa tuliyo nayo, naweza ukakuta katika kijiji kimoja kuna makanisa mawili. Kwa hiyo bado tuna 10,000 ambayo lazima tukune vichwa, tujiulize, tutafika lini kwenye hivyo vijiji 10,000? Kila Jumapili, kila juma ni lazima tuwe na mikakati ya kueneza Injili, ya kuhubiri Injili. Lazima tuwe na mipango. Sasa ukijiuliza, hebu jaribu tu kufikiria ya kwamba haya makanisa 2441 tuliyo nayo, kila kwaya au kila kanisa lina kwaya 4 au 5, haziwezi zikakosa. Utakuwa na kwaya ya watoto, utakuwa una kwaya ya wanawake, utakuwa una kwaya ya vijana, utakuwa una kwaya ya Mkolani au ya Buhongwa, na utakuwa una kwaya nyingine tena, kwaya 5, si ndio? Mara 2441 una makwaya 10,000 ya Africa Inland Church Tanzania. Haya makwaya 10,000 kama tukiyatuma kila kwaya kuhubiri kwenye kijiji kimoja, hatutaenea haraka, hatutaenea. Lakini sasa yanagombania huduma za kila Jumapili, eti yanataka yaimbe kila Jumapili, si ndio? Yanataka yafanye nini? Yanawaimbia wale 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 wale, na manyimbo yao ni yale yale, ni yale yale, si ndio? Hatuna mikakati, hatuna mipango ya namna gani tunaweza tukaeneza Injili, tukafika mahali ambapo bado hatujafika, tukaenda katika maeneo ambayo bado kanisa halijaenda, tukaenda huko. Haya makwaya haya tuliyo nayo, namna gani vile ambavyo yanatumia gharama kubwa za vyombo ambavyo vinakaa tu humu kanisani kila Jumapili, havitoki nje. Vikitoka nje vinaenda kufanya mazoezi tu, si ndio? Na mazoezi nilishangaa jana Mkolani ya masaa 5. Kwa hiyo unaangalia, bado hatujaangalia namna gani kwa jirani zetu tutakavyowafikia, tutakavyowapelekea Injili, tutakavyowaambia kuna Yesu anayeokoa. Na baadaye tukaenda zaidi hata nje ya Afrika. Namna gani tunaweza tukaenda? Kwa hiyo madhumuni yetu ya pili ya kueneza Injili Ni mimi pamoja na wewe tutakaochukua hilo jukumu, tutakaofanya kazi hiyo. Hakuna mwingine ambaye atakuja kutusaidia. Tueneze Injili na liwe ni lengo letu, yawe ni malengo, ni madhumuni yetu ya kwamba tunahitaji kueneza nini? Injili. Darasa la huduma ya uinjilisti katika makanisa yetu lazima liwepo, ya kwamba kama kuna idara ya Injili itafungua darasa ambalo litawafundisha Wakristo vile ambavyo wanaweza wakahubiri Injili. Kuna njia mbalimbali za kuhubiri Injili, methods. Na hizi methods lazima tuzifahamu, ya kwamba hata mimi ninaweza nikahubiri kwa mtu mmoja mmoja, nikamwambia habari za nani? Za Yesu, nikahubiri nyumba kwa nyumba, tukishirikiana wote kwa namna hiyo, tukaenda mahali ambapo tunahitaji Injili iweze kuhubiriwa. Ndugu zangu, hatutabaki kama tulivyo. Na mzigo sasa wa kuhubiri ukawaka katika moyo wetu, ukawaka katika maisha yetu, ya kwamba siwezi nikakutana na mtu nikamsalimu nikamwacha bila ya kumwambia habari za nani? Yesu. Sio lazima uhubiri tangu mwanzo mpaka Ufunuo, si ndio? Sio lazima. Mwambie ndugu zangu, habari nzuri, salama salama kabisa, Yesu anakupenda, sawa sawa. Hata ukiondoka hapo tumeshamaliza, sawa sawa. Yesu anakupenda. Tatu, mafundisho. Madhumuni namba tatu yameandikwa katika katiba, kuwafundisha neno la Mungu watu waliomwamini Yesu Kristo. Maana yake ni nini hapa? Maana yake ni kwamba kama tutahubiri Injili katika madhumuni yetu ya pili, kinachofuata sasa ni lazima mafundisho. Ni lazima kuwe na mafundisho ya kwamba tutahakikisha tunaweka mpango mzuri, tunaweka utaratibu mzuri ambao sasa wale waliomwamini Bwana wetu Yesu Kristo watajifunza neno la Mungu, walielewe. Sasa sisi mafundisho yetu haya tumeyaweka kwa mfumo wa katekisimu, na baada ya hapo basi huyu ambaye amehitimu haya mafundisho na alama yake ya kuhitimu ni kubatizwa, hajifunzi tena, si ndio? Hajifunzi tena. Sasa ni namna gani kanisa la Mkolani, kanisa la Tambukareli, kanisa la Nyabulogoya, kanisa la Nyegezi tukaweka mpango wa mafundisho endelevu ili kuwasaidia hawa waliomwamini Bwana wetu Yesu Kristo waelewe, macho yao yafunguliwe, akili zao zifunguliwe, walielewe neno, wajifunze neno, walielewe neno. Kwa hiyo tunakuwepo na watu ambao wameamini katika makanisa yetu ambao hawajifunzi neno, hawafundishi neno, hawaendelei vizuri katika maisha yao. Tunakosa hii nafasi ya mafundisho ya neno la nani? La Mungu. Mafundisho ya neno la Mungu. Tumeacha mafundisho ya Jumapili kwa watoto, haya mafundisho ya Sunday school tumeyaacha kwa watoto. Namna gani vijana, namna gani watu wazima Hawawezi kuwa na Sunday school siku ya Jumapili. Tukitumia jina la Sunday school, tafsiri yetu huku ni watoto, si ndio? Namna gani kabla ya ibada hatuwezi kuwa na kipindi cha mafundisho? Namna gani hata tu baada ya ibada hatuwezi kuwa na kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu na tukafundisha kwa usahihi? Yaani kama kuna watu ambao huwa ninawasikitikia na kuwahurumia ni Wakristo. Wanavyolishwa mafundisho ya uongo na wakayakumbatia, wakasema haya ndiyo mafundisho ya kweli, eti tu kwa sababu nabii na mtume fulani amefundisha. Kumbe ni uongo, uzushi, upotoshaji mkubwa. Na sisi katika makanisa yetu hatuweki program, hatuweki ratiba za kuwafundisha watu neno la nani? Neno la Mungu. Kwa hiyo nawahurumia sana Wakristo, yaani nawahurumia sana. Lakini kile ambacho kinaweza kikatusaidia sisi ni kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukajifunza neno la Mungu kwa usahihi, ili mafundisho ya uongo yakija tukayatambua ya kwamba huu ni uongo, si ndio? Tukautambua ya kwamba huu ni nini? Ni uongo. Mwaka 2018 baada ya uchaguzi, ninajiandaa kurudi Marekani ambako ninasoma. Rafiki zangu wachache wakanipatia dola, dola 200 za shilingi dola 100 100 nafikiri. Nikaenda nazo. Sasa ninafika kule, ninataka mara ya kwanza kuzibenki kupitia ATM kwa sababu kule wamerahisisha sana mambo. Kila nikiweka kwenye ATM inarudi, kila nikiweka kwenye ATM inarudi. Sasa siku moja rafiki zangu wakanichukua kwenda kufanya shopping, nikaenda sasa na ile dola 100. Chukua bidhaa pale, sasa ninaenda counter pale, ile nampatia tu klaka yule. Mara moja nikamwona anachukua simu, kupiga, akasimamisha shughuli zote. Nikaona polisi wamekuja kule kwenye supermarket wao, kuna polisi wale wanaolinda, akawapatia ile noti, kumbe ilikuwa ya bandia, mimi sikuifahamu. Wale wakanichukua wakanipeleka pembeni huko. Sasa nilikuwa na watu walionipeleka, waliokuwa wamenisaidia kwenye gari, sasa wanaanza kushangaa, wao ni Marekani sasa. Kachukua muda. Baada ya muda FBI, wale maskari wa Marekani wanakuja. Leo askofu mkuu amekamatwa na hela chafu. Wenzetu wazuri, wenzetu waungwana. Yaani kama ingekuwa ni hapa mkwara teke, si ndio? Garagazwa chini. Wenzetu hawakunifanya namna hiyo. Kaniuliza tu, nami nikaeleza. Sasa ilikuwa nina wallet yangu, sasa nikatoa, sasa nikasema, wakaniuliza, nami nikasema mimi ni mgeni. Nikasema kuna nyingine, sasa na mimi nilikuwa na ile moja ilibakia, nikaitoa, wakaichukua. Maana yake ni nini hapa? Maana yake ni uongo bila kutambua unafanana na ukweli, si ndio? Unafanana na nini? Na ukweli, lakini ni upotoshaji, upotoshaji. Hawa Kristo, yaani hawa hasa wanaohamahama hawa wengine, si ndio? Yaani ni uongo. Unaona vile ambavyo wanapotoshwa na wanauamini Alivyosema siku za mwisho kutakuwa na mafundisho ya uongo na manabii wa uongo na walimu wa nini? Wa uongo. Nne, ndoa takatifu. Hapana, huduma kamilifu. Huduma kamilifu. Kanisa halikomei tu kutoa huduma za watu wasamehewe dhambi, wamwamini Bwana Yesu waokolewe peke yake. Lazima sasa lijali hata mwili wa huyu linayemhubiri habari za Yesu. Lazima lijali akili yake, maarifa yake, ufahamu wake wa huyu aliyemwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Afunguliwe akili zake, afahamu. Sasa tunapozungumza kuhusu huduma kamilifu, tunazungumza kuhusu huduma inayogusa roho, huduma inayogusa mwili, huduma inayogusa akili ya mtu. Roho ni wokovu, mwili ni uponyaji pamoja na umaskini pamoja na changamoto zote ambazo zinaugusa huu mwili wa mtu. Na tunapozungumza kuhusu akili, tunazungumza kuhusu elimu. Namna gani kanisa linajihusisha na haya maeneo, ndipo tunapozungumza kuhusu huduma timilifu au kamilifu, ya kwamba hatutegemea tu upande mmoja peke yake. Tunategemea katika makanisa yetu ni lazima tuwe na madarasa ya elimu ya watu wazima. Watu waje katika makanisa yetu wajifunze kusoma, kuandika na kuhesabu. Lazima, hata kama ni watoto pamoja na vijana pamoja na wazee, ni lazima tuwafundishe. Katika makanisa yetu ni lazima tuone namna gani watu wanajifunza kuondokana na umaskini na utegemezi, kwa sababu ndio mkubwa huo. Namna gani kunaweza kuwa na shughuli za kilimo pale kanisani, namna gani kunaweza kuwa na shughuli za ufugaji pale kanisani, namna gani kunaweza kuwa na shughuli za ujasiriamali pale kanisani, ili kusudi hata kama tunawaambia vijana waje kuomba siku za Alhamisi, wanakuja kuomba, lakini tunawafundisha namna gani wanaweza wakapambana na umaskini. Kama tunawaambia kina mama waje siku za Ijumaa, wakija tu kuomba haisaidii, lazima tuwe na madarasa. Mwanamke ni nini kweli? Sio jeshi kubwa, jeshi dogo hilo. Wao mnasema kuna mambo fulani. Mwanamke ni nini? Vile vikundi vidogo vidogo, si ndio? Vikoba. Yaani huko ndiko kuna bidii kweli, kuna bidii kweli kweli. Sasa namna gani hata katika siku za Ijumaa tunahitaji wanawake waje wanakimbia mbio ili kusudi waje wajifunze. Wakija kujifunza ufumaji ni vibaya? Wakija kujifunza mapishi ni vibaya? Wakija kujifunza shughuli za ujasiriamali siku za Ijumaa ni vibaya? Kwa kuna shughuli mbalimbali ambazo wanawake wanaweza wakaziweka siku za Ijumaa, na watu wakaja, wamama wakaja wakajifunza ni namna gani wanaweza wakatengeneza keki. Mnaliwa sana keki, mnaliwa sana kwenye maharusi. Keki huwa ni shilingi ngapi keki za harusi?